Tupo na MNANDI maeneo ya Temeke hapa, na hii ni kufuatia kumalizika kwa gemu ambazo zilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumanne pamoja na Jumatano. Leo ni Alhamisi. MNANDI JR, matokeo ya jana uliutazama mchezo na leo upo ndani ya pichi kutafsiri mchezo namna ambavyo ulikuwa. Tuanze kwako Lunyasi, uliweza kuangalia vipi kwa dakika 90?
Binafsi mchezo ulikuwa mzuri, pamoja haukuwa mchezo ambaye sisi tuliutarajia kwamba ungekuwa na mambo mengi ambayo tunazoea ndani ya Simba, kama kuitwa ile na Lunyas. Kama unavyoona tupo hapa sehemu yenye pichi ambayo wachezaji huwa wanaburudika huwa wanatembea na sisi tunaburudika, lakini siku ya jana hicho kitu hakikuonekana kutokana na game plan ya mwalimu ambaye alikuja naye siku ya jana. Lakini kikubwa tumeenda kupata pointi tatu, ni kitu muhimu sana katika mchezo wa mpira wa miguu au katika haya mashindano ambayo sasa hizi tupo. Hii ni ligi ndogo. Ligi ndogo siku zote tutakuwa ucheze kwa target. Upate pointi tatu uweke kibindoni ili mradi uweze kuqualify kwenda robo finali.
Ebana, mnyama Lunyasi licha ya kuwa amepata matokeo, lakini kuna hali ya wanasimba kutokuwa wameridhika katika hizo dakika 90. Wewe uliangalia vipi? Ni kwamba uliridhishwa na kile ambacho kimepatikana au unaona kulikuwa kuna uwezekano wa kupatikana zaidi ya kile ambacho mnyama amekivuna?
Uwezekano wa kupatikana zaidi na kile tulichokivuna ulikuwepo, lakini kutokana na game plan ya mwalimu na game plan pia ya timu pinzani ilivyokuja. Timu pinzani ilikuja kwa ajili ya kupaki basi, ili mradi kumheshimu Simba asifungwe goli nyingi, na kweli alifanikiwa mpaka half time akiwa ameruhusu goli moja tu ambaye hakuweza kuruhusu goli lingine. Na amerudi kipindi cha pili, ameanza vizuri, amemsoma mwalimu wetu, ameongeza nguvu, wakaja wakapata penalty. Walipopata penalty wakakosa, lakini pia wakarudi mchezoni, maana wakaona tuna uhakika wa kupata goli. Kama tulipata penalty tulishindwa kuitumia, naamini tunaweza tukapata penalty nyingine ama tukapata goli nje ya penalty. Kwa kweli kidogo walitupush kipindi cha pili, lakini kocha wetu alikuwa vizuri pia, akamsoma mpinzani wake, akaongeza baadhi ya watu ambao hawakuanza, kina Mavambo wakaingia, kina Joshua Mutale wakaja kidogo kuibadilisha mechi kidogo kwa mechi tafu. Angalau tumeona kwamba amekuja kuzuia vizuri ili tusifungwe goli, maana wangepata goli mechi ile ingekuwa ngumu kwetu, maana ongeza pengine kupata hata goli la pili. Lakini yote kwa yote tunashukuru wachezaji wetu wameamua wamelinda goli lao vizuri, tumeweza kupata pointi tatu muhimu na tumekaa pale nafasi ya pili kwenye kundi letu. Maana tumekaa nafasi ya pili kwa kanuni tuniseme au alfabeti, maana sisi wote tumeshinda goli moja, wenzetu nao pia wameshinda ugenini, sisi tumeshinda nyumbani. Na mechi inayokuja nadhani sisi tutaenda Algeria. Wao wamepata pointi tatu ugenini, sisi tumepata pointi tatu nyumbani, na tutaenda kukutana pale pale nyumbani kwao, na hakikisha tunaenda kwa kuchukua pointi zetu tatu pale pale nyumbani kwao, tukakaa kileleni.
Uwanja wa Benjamin Mkapa, MNANDI, tofauti yake ni vipimo tu na uwanja wa Temeke soka hapa ambao unapatikana Temeke Usalama. Kwa namna ambavyo ulitazama eneo la katikati la Simba Sports lilipungukiwa nini hasa kiasi cha kushindwa kuipa timu kile ambacho ilikuwa inakihitaji?
Kilichopungukiwa siku ya jana ni mwalimu, yani jinsi alivyoingia aliwaona kwamba wale ni underground zaidi kuliko sisi. Na ndio maana binafsi akajiamini akaanza tena watu wale ambaye mara nyingi huaga anawaanzishaga kwenye mechi hizi za kawaida za ligi kuu, sio mechi tafu, na akaona nitaenda kupata matokeo moja kwa moja. Kumbe haikuwa hivyo. Wale walikuja kimkakati na walikuja kujituma kuliko kwenye mechi zao za ligi, kwa sababu hata kwenye mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu walitoa sare kabla hawajaja hapa. Lakini si mchezo wetu wa mwisho tulishinda wa ligi kuu pale Mwanza dhidi ya Pamba. Kwa hiyo tulijua kabisa moja kwa moja hawa ni wachezaji wa kawaida na tutaenda kuwafunga tu goli nyingi. Kumbe haikuwa hivyo, wale wakaja wakaheshimu mchezo, na ndio maana hata kocha kipindi cha pili kaamua kuingiza zile silaha zake ambaye anaziamini kwamba zinampa matokeo kwa haraka, lakini haikuwa hivyo kutoka tayari mechi ishafanyaje, imeshabadilika, na ndio maana tumeenda kupata lile lile goli moja mpaka mechi inaisha. Ndio maana mashabiki wa Simba wametoka pale wakiwa wengi wanasononeka, kwa sababu hawajazoea Simba kwa kipindi hiki kucheza na timu ambayo inapaki basi tukaifunga goli moja. Tushazoea kipaki basi goli 4 goli 5 kawaida kutokana na kikosi chetu cha msimu huu. Kwa binafsi, yote kwa yote, muhimu ni pointi tatu tumeshachukua, lakini naamini mwalimu wetu ana jicho la tatu. Kile alichokifanya kwenye mchezo wa kwanza wa makundi hataweza kwenda kukifanya katika michezo mitano ambayo imebaki. Naamini katika michezo mingine inayokuja wana Simba wataendelea kufurahi zaidi ya kufurahi kama tulivyokuwa tunafurahi kwenye michezo ya ligi kuu.
Temeke, eneo ambalo watu wengi wanajivunia kwa sababu linamiliki uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini ndio eneo ambalo linamiliki uwanja ambao umeketi kwa hivi sasa. Tofauti tu kama ambavyo nimezungumza hapo awali ni aina ya nyasi zinazopatikana kule ni asili, hapa ni nyasi bandia. Hemu walau tuambie faida ya kutumia nyasi bandia na nyasi asili kwa wale ambao wanahitaji kufika hapa lakini kuutumia uwanja huu.
Binafsi nyasi asili zinajulikana na nyasi bandia zinajulikana utofauti wake. Nyasi bandia kama unavyoona kuna nyasi bandia zina zile nini tunasema nini plastiki ngumu zile ambazo zinaumiza, lakini hapa ni plastiki laini kabisa kama zile kwenye ofisi zetu za kibiashara za majumbani mule. Nadhani unaona kwenye biashara zetu kuna mtu kaeka garden yake kama hiyo, akifika pale panapendeza, panavutia mtu kwenda kujichukulia bidhaa. Ndio kama hizi pichi ambayo iko hapa, pichi safi kabisa, nimepita hapa nimeigusa gusa, nimeiona ni pichi ambayo inafaa. Na hapa asilimia kubwa wanakuja kucheza hapa ni wale watu wa kishua ambao wanakuja kupunguza Mafuta. Hiki ni kiwanja cha bichi soka. Bichi soka watu ambao wanafahamu ni kiwanja ambaye cha nyasi, ni uwanja ambaye hauna nyasi, ni uwanja wa mchanga. Kumbe hata kwenye pichi kama hii pia unaweza ukacheza, kwa sababu ni wachezaji 12 tu ambao wanacheza hapa, sita upande mmoja, sita upande wa pili, na uwanja mzuri, na huu uwanja unaweza ukautumia hata nyakati za usiku kwa sababu umefungwa taa. Huu ni uwanja bora kabisa, uwanja wa kisasa, na nimeamini kweli viwanja bora viko wilaya ya Temeke. Na kama leo hii tupo hapa kwa ajili ya kupromote uwanja, yote ambaye anahitaji kuja kuutumia uwanja, namba za simu zipo, na pia atafuatilia muda wowote anahitaji kutumia uwanja, isiwe mchana tu au asubuhi au jioni. Huu uwanja unaweza kutumia muda wowote, unaweza kutumika uwanja.
Safari ya watani wako katika upande wa klabu bingwa mwanzo wao hujawa mzuri sana. Dalili ni kwamba zinawakumbusha kule ambako wametoka, kwa maana ya mwalimu aliyekuwepo na mwalimu mpya aliyopo. Vipi safari yao unaitazama vipi sasa kwa upande wa klabu bingwa na malengo ambao wamejiwekea kuvuna katika msimu wa 24 25?
Safari yao imekuwa ngumu, lakini kama watajipanga wataona wapi shida ilipo, nadhani bado wana nafasi, kwa sababu kupoteza mchezo wa kwanza sio tija, kwa sababu hii ni ligi ndogo, ina mechi sita. Katika mechi sita ukiweza kukusanya tu pointi ya michezo mitatu tayari wewe inakufanya kuelekea robo finali, kwa sababu hata msimu uliopita walikusanya pointi 8 tu, hata 9 hazikufika. Ina maana maana walishinda michezo miwili, kumbukumbu yangu walitoa sare michezo miwili na wakafungwa michezo miwili. Kwa hiyo binafsi ikawasaidia wao kwenda wapi? Kwenda robo finali. Kwa hiyo hata msimu huu bado wana nafasi, wakishinda tu michezo yao mingine miwili au wakienda kutoa sare tena away michezo miwili, wanawezekana wakapata nafasi ya kwenda wapi? Ya kwenda robo finali. Kwa hiyo nafasi bado ipo, kwa sababu hata mpinzani wao wale wengine kule pia walitoa sare katika mchezo wao uliopita. Wao wamepoteza, lakini mchezo uliopita hakuna aloshinda katika kundi lao. Wametoa sare, manake wanaongoza na pointi moja tu kwenye kundi lao. Yule si ndo kajifanya kama namna gani? Sasa hivi ananifuata tena, nikamwambia kausha, anataka 500,000. Nimempa 500,000.
Salim MNANDI. Hivi mic yangu kweli iko on hapo, imezima? Kwenye kitu kwenye kinani chako hii.
Hii ya huku. Hii imekaa kama nini tu.
Hiyo hapo. Haipo on bro.
Koni.
Na hapa sikoni.
Na hapo iko. Tayari. Bwana MNANDI sasa hivi mmoja kati ya mwamuzi ambaye alikuwa anazungumzwa sana pia na mashabiki wa Simba baada ya mchezo ambao mlifungwa na watani zenu kwamba hakufanya, wanakuambia kwamba hakufanya haki katika mchezo ambao umefungwa 1-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kuna taarifa ambazo zinazungumzwa ya kwamba mbona haonekani Ramadhani Kayoko, yuko wapi? Maana mengi yanazungumzwa. Bwana, wewe ni shabiki wa Simba, shabiki ambaye tuseme kwamba una mengi ambayo unayasikia. Kayoko yuko wapi kwa unavyoona?
Kayoko yupo, ila taarifa zilizopo kwa sisi tuliosomea Cuba tunajua kwamba Kayoko amefungiwa kifungo kile cha kimya kimya bila sisi kujua, kwa sababu wanajua kwamba tuna chani mwakani na pia tuna AFCON 2027. Kwa hiyo wakianza kufungia fungia waamuzi wao hapa wakiwa wanatangaza, kwa hiyo inaonekana kama ni kitu ambaye kitatuharibia, yani picha, yani itaonekana sio picha njema kwa upande wetu Tanzania. Si unajua tunapenda sana kuficha hivi vitu. Kwa hiyo Kayoko yupo, lakini hataonekana kuchezesha, atakuwepo tu, kwa sababu haiwezekani ile timu imefanya makosa kwenye ile mechi imepigwa fine, lakini bado yeye ikapelekwa kwenye kamati ya waamuzi. Hii kamati ya waamuzi mpaka leo toka apeleke. Muda gani sasa hivi umepita? Kwa nini wasitoe majibu? Maana yake inaonekana kabisa jibu lilo hakuna. Yaani hiyo ni imeisha hiyo. Yaani ni kimya kimya, lakini kiukweli watakuwa watuambie kwamba Kayoko mpaka sasa kamati ya waamuzi nini wamekiamua, ili Watanzania tunaopenda mpira na tunafuatilia mpira tunahitaji mpira wetu ukue na tunahitaji waamuzi bora. Maana wapo waamuzi sasa waendelea kusomea huko. Sawa, wanataka kuja kuwa waamuzi. Wanajifunza nini kupitia waamuzi hao ambao tayari wanachezesha ligi kwa mida yote? Maana kuna vitu watakuwa vichukue kwao, na kama watakuwa hawachukulii sheria, maana hata wao wanapotoka huko wanajua kwamba ni utaratibu tu. Kwao wataingia nao pia wataenda na mifumo ile ile ya kutaka kutuharibia nini? Kutuharibia mpira wa Tanzania. Na mpira sasa hivi unaonekana unakuwa Tanzania. Sasa usikue kwa maneno, wanatakiwa ukue kwa vitendo. Waamuzi wanapofanya kosa nao ni binadamu, basi wachukuliwe hatua za kisheria ili mradi watambue kwamba mpira wa miguu unatakiwa uheshimiwe, sheria na kanuni zifanyeje? Ziheshimiwe pia. Kwa hiyo wakilifanya hili tutafika nchi ya ahadi, lakini kwa hili ambaye amelifanya Kayoko na mpaka leo hajapewa hukumu lolote, alileti afya katika mpira wetu, kwa sababu hata Arajiga alifanya vibaya 2022, alipigwa bani nusu msimu, hakuonekana.
Sasa hiyo hukumu ambayo inaelezwa kwamba amepewa na nani? Hiyo hukumu ambayo inaelezwa kwamba amepewa na nani?
Hukumu hiyo tunapata tu kwamba taarifa zile, unajua sisi tuna zile satellite zetu zinamulika, taarifa tunazipata kwamba hukumu imetoka nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo inaonekana kwamba hukumu imetoka kwenye bara letu la Afrika huko. Kwa hiyo wao hawataki kuitangaza, lakini tunajua kwamba yeye tayari kifungo chake kipo, lakini hakitangazwi. Lakini kifungo chake tayari kipo na anakitumikia kimya kimya. Na maana hicho kinakuona kama ni kifungo cha nje. Lakini pia wanatakiwa waseme bwana, tumempeleka kwenye kamati ya waamuzi. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, ili sisi tujue. Na ndio maana nimetoa mwongozo hapo.
Ni kweli kama Simba kama ambavyo zinaelezwa kwamba nyinyi ndio mmemshtaki?
Inawezekana ama la, lakini yote inawezekana kwa sababu sisi binafsi Tulitoa taarifa zetu, hata wale wazee walipoitisha press walisema wanahitaji hili la Kayoko litolewe taarifa haraka iwezekanavyo, na isipotoka kwa sababu waliohusika kwenye jambo la Kayoko wanajulikana na wasema watawataja kwa majina. Lakini kwa bahati mbaya ile press haikuitishwa kwa sababu tumeanza kuona baadhi ya mambo yanaendeshwa sasa kwa vitendo. Watu wa kuruka mageti wamepigwa rungu, umeona bwana. Huko tena mageti mengine yaliyokuwa yanaruka yamefungwa mpaka watu wanahama viwanja. Kwa hiyo majibu yameanza kufanyaje? Yameanza kuonekana, lakini jibu lilobaki ni la Kayoko tu, mpaka leo halijatoka. Lakini mpaka leo kimya, hatujui kwamba Kayoko anachezesha ligi gani, ligi ya daraja ya kwanza ama anachezesha Ndondo Cup mtaani. Hiyo yote mpaka leo hatujapata taarifa yake, lakini naamini binafsi bodi ya ligi na TFF watakuwa watuambie kwamba Kayoko mpaka sasa huko kwenye kamati ya waamuzi alikopelekwa ni nini kimeamuliwa, ili Watanzania tunaopenda mpira tujue, ili tupate sehemu ya kusimamia kwa waamuzi wengine ambao wanahitaji kuendelea kuchezesha mpira wetu wa Tanzania.
Mzee wetu, kwa muda umekuwa kimya, lakini eneo la kiwanja ndo unafanya uongozi usifiwe, wachezaji waonekane kuwa bora, lakini nyie mashabiki muonekane kutamba zaidi. Tupo Temeke hapa. Temeke ni eneo ambalo kama tulivyozungumza awali lina ufahari mkubwa sana wa kuwa na viwanja zaidi ya kimoja. Tunazungumzia Benjamin William Mkapa, tunazungumzia uwanja wa Chamazi Complex, lakini tunazungumzia huu ambao tupo hivi sasa. Utautaja, utajitambulisha kwa majina yako kabla tujaenda kwenye swali husika ambalo kubwa hasa ni kwa Young Africans. Unadhani sasa wapo katika hali gani ikiwa eneo ambalo linategemea kuwapa ahueni uongozi pamoja na benchi la ufundi kwa mashabiki bado limekuwa na mtihani mkubwa?
Awali ya yote kwanza naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au almaarufu Mwaipaya OG. Vivyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuamsha salama mpaka tumefikia hapa, na vivyo napenda kumshukuru meneja wangu wa uwanja anaitwa Abdulhakim El Haddadi ambaye ndio mmiliki wa TMK Soccer Park. Swali lako ulioniuliza kwamba hao ndugu zetu ili yani hao ndugu zetu wa upande wa pili kwamba wanapata yani swala ambalo linaowapa zaidi mafanikio katika uwanja limeshakuwa mtihani, kwa sababu hawana sasa, yani kama tuseme labda hawana hata sehemu ya kushika, kwa sababu mpaka sasa hatujajua kama bodi ya ligi imewajibu ile nani ombi lao la kuwa make MC au wapi, bado imeshajibu kama bado hawana ruhusa kuwa make MC. Basi mimi nilikuwa yani kwanza mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja kwamba wajaribu kutafuta viwanja, vipo vingi tu, viwanja vipo vingi zaidi, na namshauri hata Engineer Hersi, sio lazima aende Chamazi, sio aende lazima sio aende Kigamboni. Viwanja vipo vingi zaidi, anaweza akaja hata hapa nani TMK Soccer Park hapa, kuna uwanja mzuri kabisa hapa, wanaweza kapiga kambi yao hapa, kwa sababu tuna habari kwamba yani kule Kigamboni kule wamesitishiwa, Avic Town kule hawapo, lakini hapa wanaweza wakaja kufanya mazoezi yao hapa, wakarudisha ile morali yao nani ule ambao walikuwa nao, kwa sababu sio siri kwamba rhythm ile ya Yanga ile ambayo tunaifahamu sisi haipo kabisa, wala sichakie shabiki wa aina yote ambaye kuzungumzia kama ni Yanga ile ya miaka mitatu ndio Yanga ambayo tunaiona safari hii. Yanga hawakimbii, Yanga anakimbia ni mtu mmoja tu. Kama ile mechi ya juzi ile pale ilikuwa ni kitu ambacho yani mbingu na ardhi kuiona Yanga ya namna inacheza pale. Kwa hiyo ushauri wangu kwanza, jambo la kwanza, ili wapate utulivu, kwanza jambo la kwanza wafanye mawasiliano na mmiliki wa uwanja huu hapa huyo. Namba zao zipo hapo kwa za simu pale. Engineer Hersi afanye mawasiliano na watu wa uwanja.